Mlango wa kwanza.
Mstari wa pili.
Aha.
Bwana wa majeshi
Bwana wa majeshi asemaje?
asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Aha. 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 Amen. Wachia tu hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kuongea kuhusu umuhimu wa kujenga hekalu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba watu wengi wanasema, hebu tusome kuanzia mstari wa kwanza ndio tuelewe vizuri, ujue ni kina nani. Amen. Maana watu wengi hawataki kujenga madhabahu kwa sababu hawaelewi umuhimu wa kujenga madhabahu. Amen.
Amen.
Aha.
Katika Hagai 1 mstari wa kwanza.
Aha.
Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana likamjia Zerubabeli
Katika mwaka wa pili. Aha. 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 Aha.
mwaka wa Shealtieli
Mhm.
mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yosedaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi
Mhm. Mhm. Aha. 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 Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema huu si wakati upasao
asemaye hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati upasao kukuja,
kukuja,
huu sio wakati wa kujenga
huu si wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
nyumba ya Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo watu wakaanza kusema huu si wakati, na iliali na pia Hagai ametuma amewaambia ya kwamba tujenge madhabahu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tujenge kanisa, tujenge hekalu upya. Maana hiyo hekalu ilikuwa imejengwa. Sasa naye Mungu anataka irekebishwe ama ifanywe repair. Bwana asifiwe.
Amen.
Najaribu kuangalia naona kama hii sasa hii ukiangalia unakuta kwamba ni matope, lakini inafaa tutoe kwa hiyo matope. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa maandiko yanasema ya kwamba Hagai mtumishi wake akamwambia ya kwamba huu ni wakati Bwana anasema ya kwamba tumjengee hekalu upya. Lakini watu wakaanza kusema mioyoni mwao, huu si wakati wa kujenga hekalu. Na by the way, unapoangalia vizuri unakuta ya kwamba hii ni wakati wa COVID-19. Bwana asifiwe. Watu wengi wanasema ya kwamba hakuna pesa. Watu wengi wanasema ya kwamba kanisa zilifungwa. Watu wengi wanatoa masababu mingi na tunaitanga visababu. Amen. So maandiko yanasema ya kwamba huu si wakati wa kujenga hekalu.
Amen.
Lakini maandiko yanasema ya kwamba naye nabii Hagai akamwambia ya kwamba ni wakati wa kujenga hekalu. Watu wakaanza kulalamika, wakaanza kusema huu si wakati wa kujenga hekalu. Na ndio unaelewa watu wa Mungu, hebu niwaambie, wakati ambapo kanisa la Mungu linajengwa, watu wengi wanatorokanga. Sio kama umeielewa hiyo. Si kwamba wale watu hawana pesa, si kama wale watu kwamba hawataki, lakini watu wengine hawaruhusiwi kujenga hekalu la Mwenyezi Mungu. Maana maandiko yanasema ya kwamba naye Hagai akamwambia ya kwamba jengeni upya hekalu langu mimi Mungu. Amen.
Amen.
Na ndio maana tunaona mtu ambaye anaitwa Nuhu. Amen.
Amen.
Hebu soma kwanza hiyo tumalize, alafu tutaingia kwa Nuhu naye pia. Maana kuna watu wawili ambao wamenenewa kwa maandiko. Wajenge hekalu. Na leo nataka mtu wa Mungu, tujenge hekalu ya Mwenyezi Mungu, tujue kwa nini tunafaa kujenga. Maana hatujengi hekalu kwa sababu tuko na pesa mingi. Hatujengi hekalu kwa sababu tunataka. Tunajenga hekalu kwa sababu ni maandiko. Is a command by the way.
Hagai 1:3.
Ni tatu inasema,
Ndipo neno la Bwana
ndipo neno la Bwana likamjia
likamjia kwa kinywa cha nabii Hagai
kwa kinywa cha nabii Hagai. Sasa leo ni mimi. Aha.
akasema, je, huu ndio wakati wa nyinyi
Akasemaje? Je, nyinyi huu ni wakati nyinyi
kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao,
kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao,
iwapo nyumba hii
iwapo nyumba hii
itakaa hali ya kuharibika?
inakaa hali ya kuharibika kama hii yetu? Bwana asifiwe.
Amen.
So maandiko yanasema ya kwamba je, huu ni wakati nyinyi mnakaa katika nyumba za mapambo? By the way, hapo hatujaambiwa ya kwamba usiende kujenga hii kanisa maana si yako, ama kuna mahali tumesema ati ujenge kanisa fulani. Lakini tunaambiwa ya kwamba hekalu la Mwenyezi Mungu. Watu wengi wanasema ya kwamba sitaenda kujenga ile kanisa, ile kanisa si yangu. Amen. Mimi nakumbuka vizuri tukijenga kanisa la Narok. Mama mwenye aliyeleta mbao akaleta milango si wa hiyo kanisa, hata alikuja akashiriki siku moja kanisa hiyo. Bwana asifiwe. Lakini kwa nini yeye anataka kujengea Mungu madhabahu, hayuko haja na kujenga kanisa fulani? Bwana asifiwe. So maandiko yanasema ya kwamba je, nyinyi Ni wakati mzuri kwenu kukaa katika nyumba ya mapambo ya mabati ya mbao, lakini ilhali nyumba yangu imekaa hali ya kuharibika. Sasa hii kuna watu ambao wanalala nyumba za mawe, nyumba za mabati nzuri, nyumba za kupendeza vizuri, lakini Mungu wao wenyewe hata hana nyumba mzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nasema hivi, Wakristo tujifundishe kutoka kwa Waislamu. Sitakosa kusema hivi. Haleluya.
Amen.
Hakuna msikiti hata mahali moja ambayo inaitwa ya mabati. Hautaona hata ukitembea. Na tena kitu kingine, huwezi ona msikiti kiwanja imekombolewa, wanakuwa wamenunua na wanajenga nyumba ya mawe. Ama si kweli?
Amen.
Kwa nini wale watu wanajenga? Kwani wale wanalizaliwa na wanaume, sisi tukazaliwa na wanawake? Bwana asifiwe. Lakini ni kwa sababu ya kwamba Wakristo hatuelewi umuhimu wa kujenga hekalu la Mwenyezi Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba je, nyinyi ni wakati wa kukaa nyumba zenu nzuri, ili hali nyumba yangu imekaa ya kuharibika. Bwana asifiwe. Napenda washirika hao ambao Mungu amenijalia, kwa sababu ya kwamba wanajinyima wajengee Mungu wao madhabahu mazuri. Bwana asifiwe. Inakuwa aibu sana mtu wa Mungu unapokaa katika nyumba iko na floor na nyumba ya Mungu inakaanga na matope. Haleluya.
Amen.
Inakaa aibu ya kwamba nyumba yako iko na kateni mzuri na nyumba ya Mungu haina kateni mzuri. Haleluya. Kila ambacho kinachotupea asiri mtu wa Mungu kufanikiwa kwetu, lazima kwanza tumjengea Mungu madhabahu. Yaani tunaposoma hapo leo tutaelewa kwa nini tunafaa kujengea Mungu madhabahu. Haleluya. Hatujengi madhabahu kwa sababu tuko na pesa mingi. Wakati ambapo ninasema hivi, tukienda wakati ambapo watu tulikuwa tunaenda kwa mganga, tulikuwa tunafika pale hatukai tusikize, tunafanya ibada. Nilikuwa naongea na bishop hapa, nilikuwa namuongelesha na ananiambia enyewe hata tukiangalia, nilikuwa namwambia hapa maximum usikae mwaka mmoja kama huna kitu uko nacho. Kama unakaa mwaka ukimalizika huko vile ulipo, enda mtu wa Mungu hapo, achia mtu mwingine kiti akae, maana wewe sina kifunguo na kufanyia nini hapo. Bwana asifiwe. Unajaza tu namba kule na ubadiliki. Unafaa vitu zibadilike maishani. Ushuhudie ya kwamba Mungu ametenda. Nilikuwa na kansa imeisha, nilikuwa na HIV imeisha. Hiyo ndio madhabahu haya inafanya kazi hiyo. Haleluya. Sasa nikamwambia ya kwamba watu wengi kwa nini huwa maisha yao watu Kristiani ndio maskini? Kwa sababu hatufuati principles za Mungu. Haleluya. Kwa hivyo tunapomjengea Mungu madhabahu kuna umuhimu watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Mama mmoja akakuja kanisani na akatoa generator, nakumbuka vizuri. Akasema hii generator badala ikae kwangu, acha ikae kanisani. Na alipotoa ile generator, Mungu akasababisha saa hii, by the way, huyo mama anakuwa tajiri sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka mume wake akaanza kuitwa devil worshiper. Why? Maana utajiri ukiingia, obviously Wakristo wanajua huyu ni mtu ni devil worshiper. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya nini? Yeye atoi. Haleluya. Sasa hii wale watu ambao hawajaokoka wakikuja hapa watatoa, lakini wale watu wameokoka bado hawataki kutoa. Mumeelewa hiyo kitu? Wale watu wameokoka hawatoaki.
Amen.
Kwanza wale watu wanaitwanga intercessors hawatoaki. Why? Hawajui siri ya kujengea Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Mungu leo akupe roho na neema ya kuelewa umuhimu wa kujenga madhabahu. Tuingie mstari wa 4. Sasa tunapojengea Mungu madhabahu, kuna condition Mungu amepeana. Hatuwezi tukajenga madhabahu haya tukabaki tukiwa wa kawaida. Mstari wa 4.
Amen. Je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii itakaa hali ya kuharibika?
Ehe. Aha. Aha.
Mstari wa 5.
Aha.
Basi sasa Bwana
Basi sasa Bwana
wa majeshi asema hivi, zitafakarini
asemaje? Sitafakarini njia zenu.
njia zenu. Mumepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo.
Mumepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Munakula lakini hamushibi,
Mnakula lakini hamshibi.
munakunywa lakini hamukujazwa
Hamkujazwa na yale mnakunywa.
na vinywaji.
Aha.
Munajivika nguo lakini
Mnazifisha nguo lakini
hapana aonaye moto.
hakuna aonaye moto.
Na yeye apataye mshahara
Na yeye apataye
apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka.
mshahara utia katika mfuko uliyofanya nini? Uliyetoboka. Bwana asifiwe.
Amen.
So hatari, nataka kuonyesha hatari ya kutojenga madhabahu na umuhimu wa kujenga madhabahu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatari ya kwanza, mtu asiyejengea Mungu madhabahu, Anapopata pesa zake atanunua chakula tu. Bwana asifiwe. Atanunua mavazi tu. Umewahi jua kwamba kuna mtu ananunua mavazi, akifika kwa nyumba anakuta ile mavazi haimpendezi tena, na alinunua kwa soko. Na akiwa sokoni aliipenda kweli, lakini akifika kwa nyumba, yani hata yeye mwenyewe anaikataa. Why? Maana shetani alimzuilia kujengea Mungu madhabahu. Kwa hivyo naye kila anapata akipendezi. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza pata mke mzuri, akapata mume mzuri njiani, lakini akifika kwa nyumba anaona ni kitu bure kabisa. Why? Hakujengea Mungu madhabahu. Kwa hivyo kile ambacho anapata njiani kitapendeza macho ya nje, lakini ili hali hakipendezi cha kweli. Bwana asifiwe. Na ndio maana nikisema kwamba mtakula chakula lakini hamshibi. Yaani unakuta kwamba tuko na vitu lakini bado hatutosheki. Bwana asifiwe. Yaani unakuta kwamba watu wananunua tu chakula tu, wananunua tu chakula tu. Yaani pesa zao zikiingia tu hivi. Maana nasema aje? Na yule apataye mshahara anaingisha katika mfuko uliotoboka, sio hii sasa. Amen. Hii ni mfuko wa kiroho. Watu wanapopata mishahara yao haiwasaidii. Ndio maana watu wanasikia kwamba anasema mimi niko kazini lakini hata hakuna kitu ninapata. Mimi niko kazini hata pesa zangu hazinisaidii, napata pesa lakini sioni mahali zinaenda. Kama kuna mwanajeshi mmoja nilikuwa naongea na yeye. Anapata pesa, by the way, ni mtu akona pesa. Wanajeshi wanapatanga over 100,000. Bwana zivi. Lakini by the end of the day anakuja kwamba yule mtu hana kitu. Kwa sababu ya nini? Ajengi madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unapomjengea Mungu madhabahu kuna maana. Usipomjengea number one, shetani huwa anafungua mlango wa mfuko uliotoboka. Pesa zako unapopata zinaingia kwa mfuko hiyo ya kiroho. Labda mfuko wa kiroho ni gani? Labda zitaingia kwa magonjwa, labda zitatoka hapo zitaingia kwa kifo. Wengine wanakuta kwamba akipata hiyo pesa ataenda atasikia kwamba amefukuzwa deni, ama watoto wamefukuzwa shule, ama jambo fulani limetendeka. Yaani unakuta pesa zako zinaingia katika mahali ambapo hazikusaidii. Unasikia mama yangu ni mgonjwa, baba yako ni mgonjwa, mrani ni mgonjwa, mrani ni hivi. Kwa sababu ya nini? Maana pesa zako hazina ruhusa kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. So maandiko yanasema ya kwamba mnapata vingi, yani mumepanda vingi. Mumeisikia kwamba watu wanaenda kwa shamba, anakondisha kama shamba eka 2, 3, 4, 5. By the way, mimi ni mmoja wao. Nilikomboa eka 3.5 Narok. Bwana asifiwe. Na nilipokomboa ile eka 3.5 nikapanda mahindi na nikapanda maharagwe ndani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kulingana na Narok, eka moja unapatanga tunaita nini? Gunia 30 ama 28, kiwa kidogo 28, 25. Bwana asifiwe.
Amen.
Mara unafaa utoe gunia 5, 10. Bwana asifiwe. Sasa mimi nilipopanda, maana sikuwa najua kujengea Mungu madhabahu. Hata sikuwa natoa, mimi nilikuwa natoa sadaka ya shilingi 20. Nikijaribu sana ni 50. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile mahindi na maharagwe nilitoa gunia moja ya mahindi na gunia nusu ya maharagwe. Zingine zote zilienda wapi? Zilikuliwa na madudu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ya nini? Hakuna madhabahu ya Mungu niliyejenga. Sasa inabidi ya kwamba shetani atakula hiyo vitu zangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka mtu anaitwa Bishop Pius Mwiru ndiye alikuja akanipigia simu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akanipigia simu akaniambia Mungu ananiambia. Unajua sometimes watu wanaonanga wachungaji wanawadharau tu. Bwana asifiwe. Basi Pius Mwiru akanipigia akaniambia Mungu ananiambia kuna wakati ulipanda mimea na hukuvuna kitu. Nikashindwa huyu mtu alijulia wapi na anijui. Bwana asifiwe. Lakini ukweli ni kwamba nilipanda na sikuvuna kitu. Kwa sababu ya nini? Sikujengea madhabahu Mungu. Haleluya. Sasa ilibidi nivune bure. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba mlipanda mbegu nyingi lakini mkavuna vichache. Can I tell you? Ukijengea Mungu madhabahu, ukitoa siri, unajua kama ndio maana injili ikaharibiwa. Ati ya kwamba panda mbegu utavuna. Sasa watu wanatoa, kesho upati kitu. Sasa watu wanachafuka. Hii injili yani injili imechafuliwa kabisa ya kutoa. Bwana asifiwe. Lakini ni ukweli ni kwamba unafaa unapomtolea Mungu, unafaa na wewe upate feedback. Bwana asifiwe.
Amen.
So maandiko yanasema ya kwamba mtakaponichengea mimi madhabahu, tutasikia hapo vile tutajua kwa nini tunamchengea madhabahu. Haleluya.
Amen.
Wakati Nuhu alikuwa anajenga safina, haleluya. Maandiko yanasema tusome Genesis chapter number 8. Tujue kwa nini tunafaa kujengea madhabahu.
Madhabahu ni ulinzi. Unapomjengea Mungu nyumba yake, ni mahali pa kukimbilia mtu wa Mungu tujifiche. Natamani ya kwamba 2022 Mungu ainue kiongozi ambaye atakayekuwa rais, ambaye atakayejua siri ya kujengea Mungu madhabahu. Yaani ambapo wakati changa kama ile ya corona imeingia, tunakimbilia pale tunajificha. Sasa Kenya hakuna mahali mchungaji, hakuna kiongozi ambaye ajengea Mungu madhabahu. Haleluya. At least afadhali Ruto amejaribu raundi hii, amejaribu kujenga jenga na hatujui kama anajenga kwa sababu ya 2022. Soma hapo. Luke chapter number Genesis chapter number 8 verse 1.
Na Mungu akamkumbuka Nuhu
Na Mungu akamkumbuka Nuhu.
na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Namba 2. Chemichemi za vilindi zikafungwa pia na madirisha ya mbinguni. Mvua ikatoka mbinguni ikazuiliwa.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hapo ni tunaona Nuhu ameshajenga safina. Ukitaka kujua mahali ambapo anachenga sasa hiyo safina, unarudi hapo mstari wa Genesis chapter number what? Number 7. Soma hapo tu ndio tuende vizuri. Genesis chapter number 7 verse 1.
Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako
Ingia wewe na jamaa yako
yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe umwenye haki.
yote katika safina. Haya, turudi chapter 6 verse 9. Nataka uelewe kwa nini Nuhu anaambiwa ya kwamba sasa wewe ingia na jamaa wako. Kwa nini gharika Nuhu anaambiwa yeye na jamaa na wanyama?
Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Namba 10. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafethi.
Turuke 14.
14. Ujifanyie safina ya mti
Ujifanyie safina ya miti.
wa mivunje, fanya na nyumba ndani ya safina, ukaifinike ndani na nje kwa lami.
Hata wachie hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaona hapa safina inajengwa kwa sababu ya kwamba gharika inakuja, yaani kuna jambo ambalo linatokea litamaliza wengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu anamwambia Nuhu, ambia watu wajenge safina ili mvua itakaponyesha wajifiche ndani. Lakini na anamwambia Nuhu ya kwamba ujenge nyumba ndani ya hiyo safina. Kwa hivyo safina bado inakuwa na nyumba ndani. Haleluya.
Amen.
Kanisa bado itakuwa na nyumba ndani ya watu kukaa watulie nyumba hii. Bwana asifiwe. Ulinzi wa Mungu utakuwa hapo. So Mungu anamwambia ya kwamba jengea, wakakataa. Maandiko yanasema ya kwamba wakakataa, wengine wakachukua ni msaa, wengine hawakushughulikia. Sasa mimi nimekuja niseme ya kwamba tujengee Mungu madhabahu. Kazi yangu mimi ni kusema kanisa lijengwe. Haleluya. Na mimi nichukue yangu nitoe, si eti mimi niambie wengine fanya na mimi sifanyi. Na mimi nihusike kwa sababu ya kwamba tujenge sisi wote. Haleluya. Maana maandiko yanasema ya kwamba naye Nuhu anaambiwa ya kwamba jenga safina, naambia wale watu mjenge na wao. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo unapojenga kanisa ama unapojenga nyumba ya Mungu, unatafuta kitu kinaitwa ulinzi. Wakati kutakapoharibika, unakimbilia pale uponywe, unakimbilia pale ujifiche, unakimbia pale upate msaada. Haleluya.
Amen.
Lakini wengine wanataka mahali kanisa limejengwa, oh, utapata msaada. Ndio maana watu wako kanisa makubwa na bado wanaua pale ndani. Si kwamba wale wachungaji hawatumiki, lakini sasa hakuna ulinzi wake. Why? Hakuna kitu alichohusika kujenga pale. Afadhali uchenge mtu wa Mungu. Mungu akikuja akiangalia anakuta ya kwamba hii kona yako yote ni wewe umeweka hiyo mabati ama mambao. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Mungu anayefanya hiyo anajua kwa nini anaambia watu wasijenge safina, na ndio maana anaambia Nuhu jengeni, kisha anamwambia ya kwamba sasa chukueni watoto wako wote pamoja na wanyama wawili wawili. Kwa nini hakumwambia achukue wanadamu? Simujiulize hiyo swali. Bwana asifiwe. Mbona achambia achukue wanadamu? Si walikuwa na wanadamu? Lakini Mungu anachukua wanyama kwa nini? Wanyama hawangefikiria wachenge. Hawana hiyo mawazo ya kujenga. Bwana asifiwe. Hata kama Nuhu aliambia wanyama, wanyama hawezi wakamjibu. Labda kama ni punda ibebe maji ilete, ibebe miti ilete, lakini haiwezi ikaenda yenyewe mpaka ipelekwe. That's why Mungu anamwambia kwamba achana na watu, Hawa watu wachana nao, ni mimi niliumba. Wewe chukua wanyama wao wangapi? Wawili wawili, na kisasi chako, usiache mtu wako hata mmoja. Bwana asifiwe. So unapojenga madhabahu unafanya ulinzi kwanza wewe kwanza. Namba 2, unafanyia ulinzi watoto wako. Namba 3, unafanyia ulinzi mali yako. Na ndio maana Mungu anaambia Nuhu, chukua wanyama wawili wawili ili Nuhu asije akawa maskini. Haleluya. So.